Vipi mpenzi mbunge, karibuni kwenye chaneli yetu pendwa ya The Original East Media. Na basi mpenzi mbunge, kama uja subscribe ama ndio mara yako ya kwanza kuwa hapa kwenye chaneli yetu pendwa, basi nakuomba ama nakusihi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile, manake sisi ni hatupitwi hata kidogo. Chochote kile kinachotokea mjini, sisi ndo wa kwanza kujua. Basi fanya uweke notification yako ili usipitwe. Basi kama vipi wapenzi wa bunge, kwenye mmekuwa mnafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, mmekuwa mnaona skendo ya I mean skendo kati ya Gigy na Mojay ambaye ni baby daddy wake, na mmekuwa mnaona Gigy kama kawaida anakuanga na maneno mengi, anatapatapa hapa na pale. Anyways, zilizotufikia kwa sasa hivi ni kwamba huyu mtoto anayelelewa na Mojay ni kwamba ni mtoto wake damu, yaani ni mtoto wake amemzaa mwenyewe. Na zilizotufikia hapa kwetu mezani ni kwamba huyo mtoto hakuguzwa na mtu yoyote, yaani huyo mtoto hakupigwa. Ilikuwa ni hivi, mtoto aliumia wakigombania, yani walipokuwa wanagombania vile vigari vya watoto vya kucheza, na hiyo ili happen wakati wanagombania na mtoto wa kaka yake Mojay, ambaye sasa ni kama kazini yake huyu mtoto, na hapo ndipo mtoto alipoumia. Na sasa kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, mtoto aliumia ile siku ambayo mama yake mzazi alikuwa anakuja kumchukua mtoto wake. Na sasa mama alipokuja anamchukua mtoto akakuta mtoto ameumia, na kwa haraka haraka ama kwa mara ya kwanza huyu mama hakuamini story aliyoipewa. Yaani hakuamini kisa kilichompelekea mwanaye hadi kuumia. Na basi mama walipofika nyumbani, si akamchukua mwanaye video, alafu akaitumia shoga yake. Yule shoga yake akamuuliza, angalia, nimemkuta mwanangu ameumia. Sasa sijui niamini story wanayonipa mimi, sije ikawa wananilisha tu matanga pori, alafu wawe wamempiga mwanangu. Sasa huyu mwanamke akawa anamuuliza shoga yake ampe advice. Sasa kilichotokea baada ya hapo ni huyu bishosti mwenye kuulizwa ushauri, huyu shoga yake ndio hivyo ndiye akavujisha hizo video kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kilichotokea baada ya hapo, baada ya hizi video kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, kilichotokea ni kwamba Mojay ndio hivyo kashikwa na akawekwa ndani masaa 24, na ndio hivyo kutoka, alitoka kwa dhamana. Na hapo basi Mojay akiwa ndani, akiwa ameshikiliwa na polisi, akiwa polisi, si ndio hivyo? GigyMoney naye akaanza kumsemea Mojay, akamsemea akisema kwamba Mojay ni mpigaji ndio asitoke. Yaani sijui kama Gigy anakuanga, I think Gigy anakuanga anafurahia watu wakiwa na matatizo. Yaani ni kama nimekuja ku notice Gigy she's always happy wakati anaona wenzake wako kwenye mashida. So Gigy hapo ndio anafurahia, anafurahi kiroro. So anyways, bado sijaelewa kwa nini anafurahikia Mojay akiwa ndani. Ndio babake mtoto, hata kama ni baba suruali, basi ndio baba mtoto na alilala naye. Na kwanza sasa amekuwa anajitapa, anataka kuongeza mtoto wa pili na hataki kubadilisha baba, anataka apate na baba the same. That means kuna kitu ambacho anakiona kwa Mojay ambacho ni kizuri. Anyways, mambo ya Gigy huwezi ukayaamini because Gigy ni mropokaji na atabaki kuwa mropokaji. So anyways, ndio hivyo. Gigy akaingia live akaanza kumsemea Mojay. Anasema ni mpigaji ndio Mojay asitoke. But at the end of the day alitoka kwa dhamana. Baada ya hapo, kutokana na hiki kitendo cha Gigy kumkandamiza Mojay, unaambiwa familia haikufurahikia, na ndio wakakaa chini wakaongea, wakajadili, ndipo wakaamua wamtume mke wa Mojay waite ICU waende wakamkanye Gigy. Si hawakujua kwamba ni kama wanatonesha nyuki, yani kama wanavuruga nyuki. Si ndio Gigy basi hapo akaanza kuwatukana familia nzima from morning to evening, kuanzia asubuhi hadi jioni, anawatukana na anavuta mapombe zake hapo na mabangi zake, anawatukana from morning to evening. Yani Gigy amekomalia kabisa, anawatukana watu wa wenyewe, yani it's so hilarious. Anyway, huyo Gigy Akasema katika hizo drama zake, akasema akikutana na mkiwa mmoja atamtambua yeye ni nani, eh? Kama mnakumbuka, hivyo ndivyo Gigy alisema mwenyewe na mdomo wake. Hii ni Gigy mropokaji jamani. Anyways, so tuendelee na story. Sasa leo wamekutana, ni hajamfanya dada watu chochote zaidi ya kulia na mikwala juu yake. Yaani Gigy mropokaji ambaye hana chochote, ni kuropoka tu. Yaani nothing behind it. Yaani ni ile empty debes make the loudest noise. Yaani Gigy anaweza akaongea hadi ukaogopa. Ni tu uogope mdomo wa Gigy. Ukikutana na yeye kumbe ndio huyo anajinyea, anajikojolea. Basi ndio hivyo. Amelia kwi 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 kwi. Ndio huyo kalia hadi polisi, ameenda kushtaki eti ametukanwa, wakati yeye mwenyewe shujaa wa kutukana watu. Sasa anaenda kufungulia nani kesi wakati yeye kukicha, kila kukicha anatukana huyu, kesho kutwa anatukana huyu. Yeye kazi yake kutukana watu. Gigy tunamjua kama mropokaji na mtukanaji. Sasa anaenda kushtakia watu eti ametukanwa, ama anaenda kushtaki nini wakati yeye kazi yake kutukana watu? It doesn't make sense. Yaani Gigy akili zake anazijua mwenyewe kwa kweli, na Gigy anakaa yani akili yake very very ni kama ya mtoto mdogo, sijui. Ukiwa na huo mdomo basi na ukue kama huo mdomo yani. Sio eti mdomo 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 tu ukiwa online, lakini ikikuja ana kwa ana ndio huyo unaanza kunyenyea. Shauri yako. Sasa anaenda kushtaki nini? I can guarantee you guys, there's nothing that will come out of it. Manake Gigy mwenyewe bully kwa mdomo, yani yeye shujaa wa kutukana. And then alafu ujue Gigy kichwa maji, juzi tu ametoka kusema venye alishtakiwa na Nandy na haja learn lesson, she still does the same same mistakes za kutukana watu. And then sasa ameanza kulia sababu amegwaya. I think hata ametangulia kushtaki, ndio in case kama wanapanga kumshtaki akuwe tayari yeye ameshafungua mashtaka. So kind of anajifanya clever anyway, but she's not even clever. Anajifanya tu janja janja na hamna chochote. Anyway, wacha tuone skendo itaisha vipi, maanake Gigy kwa drama number 1. Nitasema tena na tena, elimu ni kitu muhimu sana wabunge. Mwanamke ametoa mitusi yote hiyo, alafu mwisho wa siku ameishia kulia kwi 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 kwi. Anyways, wapenzi wa bunge, kama ndo mara yako ya kwanza kuwa hapa, basi usisahau kusubscribe jamani, ili usipitwe na chochote kile tu wakati kinatufikia sisi hapa kwetu mezani. Na pia usisahau kutoa comment kwenye comment section na kulike pia. Ni hayo tu kwa upande wangu, basi tukutaneni wakati mwingine. Kwa herini.
Sababu
Umetukana, wewe ndo chizi.
Wewe ndo taila. Umeolewa na mimi, wewe umeolewa na mimi, nyinyi mmeweza kuja nyumbani. Wewe usiniingize hivyo, usiniingize hivyo, nitakuwa siendi, usiniingize hivyo nyinyi. Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi, hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata, sio kumlea mwanao wewe. Mimi sifungwi, wewe sifungwi. Apia vizuri, umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe, niende polisi? Sichukui wewe, sitoki. Haya, siendi, siendi, yaani tumchukue mwanangu, siendi na mwanangu mundani ya toki, siendi wewe, eti siendi nyie
Mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram, na huku ndo nakotetewa na ndo kula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza, mi ndo mmeanza kuniprovoke mimi, yaani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu. Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha, sijui niondoke hapa nyumbani na.